Fika nje. Kufika nje sio kwamba ndio kupata maisha, lakini jueni kufanya njia ambayo iko sahihi. Mjikimu maishani mwenu, muache wivu za ajabu. You are too jealous guys, mstop. Halafu mwache ile mawazo ya kipumbavu. Like when they see you, you speak with the guys, this girl, oh, she sell herself because she been speaking. No. Connection haitoki kwa wanawake tu, wanawake ni umbea, mnakalia umbea, mnashindwa kufanya maisha yenu. Mbadilike. Mna mawazo sana ya, yani mawazo ya miaka 70, yani ninawafikiriaga sana hadi huruma. Yes, VIP Queen inaongea.
Yes, mimi naweza nikasema kwamba kifo kinakuja ghafla sana. Kifo kinakuja bila taarifa. Kifo bwana ni fumbo na kila mmoja hakika atakufa. Tukumbuke kabisa kwamba maandiko yenyewe yanasema kwamba sisi ni maua tunachanua, lakini pia tutanyauka na kisha tutatupwa motoni. Ndivyo ambavyo naweza nikasema kutokana na kile ambacho kinaendelea katika mitandao ya kijamii juu ya bidada ambaye alijizolea umaarufu mkubwa sana. Alipata umaarufu mkubwa sana, yaani hii sio kidogo, na wengine walidiriki kumuita dada yake wa Mange Kimambi, lakini yeye alikuwa na staili yake fulani hivi ya kutoa ujumbe kwa viongozi wa nchi ya Tanzania kwa kumixi na matusi, kitu ambacho kiliwakera baadhi ya watu, lakini baadhi ya watu walikuwa wanafurahia staili hiyo kwa jinsi ambavyo alikuwa anaongea. Lakini leo bwana, tumepokea taarifa na taifa limeguswa na msiba mzito huu, kwa sababu tujue kabisa kwamba huyu alikuwa ni Mtanzania na ni Msukuma huyu mdada, na kabla ya kupata scholarship ya kwenda kule nchini Korea, dada huyu alikuwa anaishi pale Mwanza, ni Msukuma kabisa, na alipata scholarship, na hivyo tunazisubiria habari kamili tuone kama wanasafirishwa au wanazika pale pale ambapo uhai wake umeweza kutolewa. Tukumbuke kabisa kwamba dada huyu alikuwa anaitoa misimamo yake hiyo mikali akiwa katika nchi ya kule Korea Kaskazini, na vitu vingi sana ambavyo vimeendelea kuzungumzwa. Sasa kwa ambaye haumjui, bidada huyu alikuwa anaitwa Rachel Dangwa na alikuwa anapenda sana kujiita VIP Queens, ambaye alijipatia umaarufu mkubwa sana kupitia majukwaa kidigitali kwa msimamo yake mikali juu ya haki ya kijana. Na alikuwa anahimiza sana uwajibikaji wa viongozi na muktari wa vijana nchini Tanzania. Lakini aliripotiwa hadi na vyombo vingine vya habari na leo tena bwana amefariki dunia tarehe leo ya 23 kwa tukio la ghafla ambalo bado linaendelea kufuatiliwa kwa undani zaidi. Kwa mujibu wa taarifa zilizotufikia, Rachel alikuwa amefariki dunia mapema leo mchana, leo asubuhi, sijui jana usiku, kwa sababu kule Korea na huku Tanzania tukumbuke kabisa kwamba masaa yanapishana kidogo. Na kitu ambacho kimeendelea ni kwamba kwa tukio la ghafla ambalo bado linaendelea kufuatiliwa, tukumbuke kabisa kwamba mashabiki wake na Watanzania kwa ujumla wamepokea taarifa hizo kwa mshtuko na machozi makubwa sana, kwa sababu hata mimi wakati nakuletea hii taarifa nilikuwa nashangaa sana, inawezekanaje? Tukumbuke kabisa kwamba juzi juzi tu Rachel Dangwa alikuwa miongoni mwa vijana waliosubutu kusema ukweli. Mimi naweza nikasema bila kuogopa. Alitumia muda wake mwingi kuelimisha, kuonya na kuhamasisha mabadiliko chanya na kizazi kipya. Alionekana kuwa na maono makubwa kwa taifa lake na aliamini kuwa kila kijana ana jukumu katika kuijenga nchi. Katika mitandao ya kijamii, salamu za rambirambi zinaendelea kumiminika, na huko ndiko ambako nilichukua taarifa hizi. Na mimi naweza nikasema tu wakati taifa likiendelea likiwa bado halijapona na majeraha ya vifo vya watu waliokuwa na athari kubwa katika jamii, sasa tumeguswa tena na msiba wa ghafla wa huyu bidada ambaye alikuwa anaitwa Rachel Dangwa, binti mchanga kabisa lakini mwenye ushawishi mkubwa, aliyejulikana kwa sauti yake ya kizalendo na misimamo isiyoyumba. Mimi naweza nikasema kwa mujibu wa vyanzo vya karibu na familia yake, Rachel alipata matatizo ya ghafla. Na watu wengine wanasema ya kwamba afya yake ilikuwa imezorota ghafla, lakini wengine wanasema amefariki kwa ajali akiwa nyumbani mwake majira ya saa 5 kama na asubuhi hivi kabla ya kukimbizwa hospitalini na kuthibitishwa kuwa amefariki muda mfupi baada ya kufikishwa. Hadi sasa chanzo rasmi cha kifo chake hakijatolewa, lakini familia imetoa ombi la utulivu wakati wakijiandaa kutoa taarifa kamili. Kwa miaka ya karibuni, Rachel Dangwa alitumia majukwaa ya TikTok, Instagram na YouTube kuhamasisha vijana Kusimama katika misingi ya haki, kuwajibisha viongozi na kuhimiza kizazi kipya kuishi kwa maadili na kusudi, licha ya kwamba yeye mwenyewe hakuwa na maadili kidogo. Ukitembelea katika mtandao wake pale wa TikTok unaona kabisa kwamba ni mtu fulani ambaye kazi yake ilikuwa ni sio kazi nzuri sana ambayo watu wanaweza wakaiga kwa sababu hata nguo zake zilikuwa sio nguo za heshima, zilikuwa ni nguo fulani ambazo kidogo zinaonesha sehemu za siri, kitu ambacho watu wengine kiliwakwaza sana, kama ni wale watu ambao wameshika dini. Kwa sasa tunasema safari ya Rachel dunia imefika kikomo, lakini mwanga aliowasha utaendelea kuwaka kwa sababu video zake bado zipo pale mjini TikTok. Kwa niaba ya chaneli yetu tunatoa pole kwa familia, marafiki na wote walioguswa na maisha. Tunasema pumzika kwa amani Rachel Dangwa, aka alikuwa anajiita VIP Queens, shujaa wa kizazi hichi. Mwangaza wako hautazimika kutokana na zile video ambazo umeziacha katika mtandao wa TikTok. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Niachie comment, ulikuwa unamkubali bwana huyu kiasi gani? Kwa sababu tunajua kabisa kwamba watu wote tutapita, hakuna mtu atakaye salia katika kizazi hiki, na wote tutapumzika katika safari yetu ya maisha. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na hii ni Cone Online TV na mimi naitwa Justin Semba, sauti ya Simba Munguruma Radi. Watch your Cone Online TV, watch your dreams. Asante sana na kwaheri.